Hatukuwahi kupeleka balozi hata mmoja wa Umoja wa Mataifa. Karibu na kupata uhuru, marehemu babangu mimi kasafiri kwenda Umoja wa Mataifa kwenda kuomba nafasi ya kiti. Aliporudi hapa tukapata uhuru, hatukuwahi kupeleka balozi hata mmoja. Serikali ya 63 haikupeleka balozi hata mmoja nje. Turudi nyuma miaka 100 nao waliotawala wafalme hapa, tulikuwa na kiti Umoja wa Mataifa. James alipopinduliwa alikuwa na kiti Umoja wa Mataifa. Shamte alikwenda kuomba kipi sasa kule? Kama tulikuwa utawala wa kifalme tuna kiti Umoja wa Mataifa. Shamte alikwenda kufanya nini kule Umoja wa Mataifa kama alikwenda kuomba kiti? Miaka yote watawala wametawala wa kifalme hapa, hatuna kiti cha Umoja wa Mataifa, na Zanzibar ikitambuliwa na ilikuwa na bendera yake na ikiheshimika, na ndio maana Mngereza akaja kailinda, kamlinda mfalme. Sasa tunatiwa kasumba kuambiwa oh, kiti cha Umoja wa Mataifa ni muhimu. Kiti cha Umoja wa Mataifa umuhimu wake kitu gani? Kwa ati tutatambuliwa. Hapo nyuma mbona tukitambuliwa? Nani Zanzibar haijui? Ndani ya history mbona imo? Ndani ya map imo. Na leo ukitembea Zanzibar unajulikana kuwa Mzanzibari we. Hata tuite kuwa ni Mtanzania lakini Mzanzibari. Sasa haya maneno ya kiti cha Umoja wa Mataifa ni kasumba tu, inababaishwa. Kiti cha Umoja wa Mataifa leo kinataka kulipiwa. Hatupewi kama kiti cha marimba kule au kiti cha klabu. Kile kinataka kulipiwa. Leo mishahara hapo Unguja tunashindwa kulipana. Wamejikumbizia wakubwa ndani ya baraza la wawakilishi maslahi zao na wake zao na watoto zao bila kujali wafanyakazi na wanyonge wa nchi. Pesa 75% ya bajeti inawahudumia wao. Ndio tulivyoagana katika serikali ya umoja wa kitaifa hiyo. Tulipiga kura ya maoni tukauliza hayo mapesa mlipane namna hiyo, mlituuliza sie katika kura ya maoni? Mbona hamkutuuliza hichi? Mmekaa kitako katika baraza mnasema mna haki ya kupitisha kwa sababu ni maslahi yenu, hamfikirii wananchi wa kawaida. Kwa hivyo leo kiti cha Umoja wa Mataifa kinataka kulipiwa. Hizo pesa za karafuu zote kila nzima tutaipata mwaka mmoja, tutalipia kiti cha Umoja wa Mataifa, itatushinda. Gaddafi kafa, zaidi ya nchi nne anawasaidia kulipa wao. Zanzibar tunashindwa kulipa fees za shirikisho la mpira Afrika Mashariki. FIFA tulidaiwa hapa. Katoa Ali Fereji pesa zake mwenyewe kulipa dola katika kiti cha FIFA kwa sisi kwamba tunatambuliwa kulipa ile. Sasa leo tunasema kiti cha Umoja wa Mataifa tunazo pesa za kulipa. Na pesa hizi badala ya kutusaidia sisi wenyewe wananchi maslahi, ati tunapigania kiti cha Umoja wa Mataifa. Kiti cha Umoja wa Mataifa kitusaidia. Leo nchi za Kiarabu, UAE, Emirate yote ile, nchi zote za Kiarabu, Emirate hiyo wana kiti kimoja. Nchi za Kiarabu huko tunakohemea wana kiti kimoja, nchi zote za Jumuiya ya Umoja wa Kiarabu kiti chao kimoja tu, na ni nchi ni dola zinatawala. Kama ingekuwa kiti cha Umoja wa Mataifa kinatija, hizi nchi zote za Umoja wa Kiarabu, kwa nini kila nchi isiwe na kiti chake? Uingereza leo, Ireland, Scotland, England wana kiti kimoja tu, na hizi ni nchi zote zina serikali mambo yake ya ndani, ina mawaziri wakuu wake. Mbona hawajadai kiti cha Umoja wa Mataifa kina umuhimu? Leo tunatiwa kasumba, yani ili tuongezewe mzigo wa kuuchukia muungano. Muungano una faida, tena una faida kubwa. Muungano, faida ya kwanza katika muungano kimataifa, katika dunia, population ya Tanzania ni kubwa na inapata heshima kwa sababu hiyo. Wingi ni bora kuliko uchache, na hata sera inasema umoja ni bora kuliko mtengano. Kwa hivyo muungano una faida. Faida gani zilizoko? Wabunge wote wanaokwenda kule wanufaika, tena wanapata maslahi makubwa tu ambayo wajumbe wa baraza la wawakilishi hapa wanashindwa kulipana. Wabunge wanaokwenda huko wote wanafaidika. Hiyo CAF, asilimia kubwa ya mapato wanayopewa wabunge wanachangia kwenye CAF. Na CAF leo ingekuwa si bunge, ingekuwa haipo. Maana Seif Sharif huko nje kuchangiwa tena, wafadhili wa kumpa pesa tena kila siku hayupo. Washamwambia katawala miaka chungu mzima, imemshinda nchi. Hao mwamsho wenyewe walimwambia Seif, chaguzi zote kashindwa, na leo imemshinda nchi. Na imemshinda kweli, maana sasa anawakimbia CAF. Aliwaahidi akiingia katika serikali watapata maslahi mema. Yako wapi maslahi? Anapata yeye kwenda kutibiwa nje na kwenda Seif. Anajidai na kwenda jumuiya gani jumuiya gani, kumbe anakwenda kutibiwa. Hataki kwenda moja kwa moja akaonekana, akajipinga mwenyewe aliyesema kwamba serikali ya CCM kazi yake kutumia pesa ikitibu viongozi nje ya nchi. Yeye kuingia ni mtu wa mwanzo anaokwenda, kisha kwenda zaidi ya mara nne. Dola milioni ngapi? Mjumbe wa baraza la wawakilishi atuulizie katika baraza. Tokea Seif alipoingia katika madaraka mpaka leo dola kiasi gani kishatumia kwenda kutibiwa nje?
Na hapa natoa wito, tusichague viongozi bila kuwapima afya zao. Mimi nasema viongozi lazima wapimwe, wabunge, wawakilishi wapimwe afya zao, kwa sababu leo mfanyakazi wa serikali akiajiriwa hapati kazi mpaka apimwe. Leo tunaajiri wawakilishi wana masafura tele, wana masukari tele, wanatumia pesa za nchi kwa kujitibu wao, wakati tushajua huyu mtu tokea hapo mgonjwa. Kwa nini tumchukue mtu mgonjwa na wazima wapo? Tuwapime wajumbe, iwe moja katika miko ya kuwa mjumbe wa baraza au kuwa kiongozi, iwe una afya. Huna afya hufai. Elimu peke yake haitoshi. Tutaendelea kukusanya wakubwa tukiwafidia pesa za nchi, tukiwalipia wao, badala ya kupenda kwa wananchi. Asilimia kubwa watakuwa wanatumia viongozi. Kwa hivyo mapinduzi kafu ni waongo, wanaleta propaganda wapate sapoti ya wanyonge wasiojua, kutaka kuififilisha mapinduzi ya Zanzibar ili warejeshe ufalme wa Zanzibar, lakini ufalme uliopinduliwa. Lakini mimi nasemaje? Wana CCM na wana Afro Shirazi wapo na wamacho na wanajua hila hii, hata serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi na challenge kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ni batili. Hatuna uwezo tu watu tukapata wataalamu wa kimataifa tukajenga hoja ya umoja wa mataifa. Kwa nini? Takwimu za serikali ya umoja wa kitaifa nazisoma. Usajili walikuwa watu 407,669 wote. 293,339 ndio voters waliojitokeza kuvoti mwaka 2010 katika watu 407,669 waliojitokeza kwenda kupiga kura 293,339. Anayeandika andike uzuri. Katika 407,669 ukitoa 293,339 watu ambao hawakwenda kupiga kura ya serikali ya umoja wa kitaifa 114,330. Hawa hawakwenda kupiga kura, pamoja na kushajiishwa na Karume, pamoja na kushajiishwa mapicha ya CCM waliowafanya kina Mansuri na wenzao kuwadanganya kwamba ile ni kauli ya CCM, na Karume akazuia watu wasiikatae, maana watu wakitaka kufanya kampeni kusema sio. Karume kwa sababu alikuwa makamu wa mwenyekiti wa chama akazuia. Hapakuwa na uhuru, na hakuna anayesema kwamba kura ya serikali ya umoja wa kitaifa ilikuwa huru. Haikuwa huru, ilidhibitiwa. Sasa watu 293,339 waliokwenda kupiga kura, waliosema yes, walioiweka hiyo serikali ya umoja wa kitaifa 188,715, 188,715, inaambiwa ni asilimia 66.4%. Hii juu ya 293,000, si juu ya 407,666 registered voters. Hivyo kweli, na waliokataa wakenda wakapiga no, nikiwemo mimi. Mimi nilipiga no, nataka wajue hivyo, Kafu na wengine wote, na mpaka leo nasema no, wala sitetereki kwa hilo, kwa sababu kupinga ni haki yangu na kukataa ni haki yangu. Siwezi kuiondoa, sina majeshi, nitafuata hivyo hivyo, lakini sina ridhaa ya kuikubali. Waliopiga wakakataa 95,613, hawa walisema no. Sasa ikiwa waliosema yes 188,715, waliopiga no 95,613, hii 95,613 iunganishe na waliokuwa hawakwenda 114,330, utapata watu walioikataa serikali ya umoja wa kitaifa 209,943. Hawa ndio walioikataa. Walioikubali 188,715. Uhalali uko wapi hapa? Ukiwauliza watasema waliokwenda, waliokataa kwenda wanahesabiwa madarasa. Ndiyo, kithiori ndivyo, lakini practically watu wapo hawapo? Si wako mitaani humo, Mitaani humo. Na ndio maana hii vuguvugu limo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa sasa hivi. Kwa sababu sehemu kubwa ya wananchi hawaitaki serikali ya umoja wa kitaifa. Hata huko kafu wako walikuwa hawaitaki. Hawasemi tu, wanamuogopa Seif. Lakini huu ni ukweli. Na kama wanataka challenge, tupige kura leo. Karume keshaondoka, tupige kura leo. Ifanywe kampeni ya mwezi mmoja tu, kama serikali ya umoja wa kitaifa itabaki. Na ndio maana wakatengeneza hii katiba, wakaweka sheria moja tu ya kwamba ukitaka kubadili katiba uende kwa wananchi, kwa sababu taratibu za kuwapeleka wananchi Karume kaziwekea kikwazo. Lakini tuondoe hichi kikwazo, tupige kura tena hapa za maoni sasa hivi, wanaoitaka serikali ya umoja wa kitaifa na wasioitaka. Hii habari ya ndio hapana, tupige sasa hivi, tutizame tutaipata hii serikali. Na wanajua hicho wapinzani kwamba tukipiga sasa hivi itakataliwa. Na ndani ya kafu wako tayari watu washaichukia sasa hivi. Kwa nini? Vitendo vya Seif Sharif anavyoifanya sio ahadi zake ndani ya kafu. Watu wamechukia. Wanachukia. Na muamsho ni sehemu ya kafu. Pamoja na kwamba wanajitetea au Bimani anasema, sijui Mansuri anasema, lakini muamsho ni kafu. Muamsho toka alipoanza washakwenda kwa makamu wa kwanza wa rais Seif Sharif mara mbili. TV zaidi imeonesha. Tuwaulize muamsho lini wamekwenda kwa rais wa Zanzibar. Tuwaulize muamsho lini wamekwenda kiongozi wa serikali. Kiongozi wa serikali si Seif. Kiongozi wa serikali ni makamu wa pili Seif Ali Iddi. Lini wamekwenda kuonana naye? Na misafara ya nje wanaokwenda wanakutana huko huko nje, wanafanya faragha. Sasa hapa kuonekana hapa wanaogopa, wanakwenda kukutana nje. Hivi sasa hivi wakubwa wote, Karume, viongozi wa Muamsho, Seif Sharif wako nje huko, wanapanga njama huko. Sio wanakwenda kwa tiba, haya ni maneno tu, lakini wanapanga njama kupitia nini? Kupitia mustakabali wa Zanzibar, jumuiya ile na Mzalendo Net, ndio viungo vyao, wanakutana huko. Sasa huu ndio ukweli, lakini ukiusema utaambiwa unaleta fitna. Sileti fitna, serikali yenyewe ya umoja wa kitaifa imefanywa kwa njia ya fitna. Tena fitna itakwisha? Fitna haishi. Nasema muungano una faida, na kwa kweli mimi nataka kuwatahadharisha wananchi. Jamani, watu msiojua mambo yenu msiyaingie. Hata kwani wengine wakishachaguliwa wawakilishi wanasema ndio wanajua kila kitu. Wewe hukuwa mwanasiasa, you are somewhere, unapita ukilima ukienda, hata siasa ushughuliki. Umependekezwa kuwa mwakilishi, ushakuwa mwakilishi, tena ndio ushajua kila kitu, kwa sababu umepata hadhi ya kuwa mwakilishi.